Alright, asante sana kwa kutupa time yako na kufuatilia ENEWZ kupitia EastAfricaTV, na sasa hivi ni time ya mastori ya town. E bwana, leo tuko na msanii wa Bongo Flava hapa, namzungumzia Timbulo. Timbulo na Abdu Kiba, what's going on?
Yes, kupitia ENEWZ ya EastAfricaTV tulipata taarifa kuhusiana na rekodi moja ambayo amerekodi msanii anaitwa Promise featuring Timbulo inayofanana na rekodi ya Abdu Kiba inayoitwa Jeraha.
Aha. Jeraha.
Kupitia ENEWZ ya EastAfricaTV unasikia maneno tofauti kuhusiana, huyu ndo ameiba mashairi, huyu ndo ameiba mashairi, huyu ndo alichukua wimbo akaupeleka kwa Abdu Kiba, no, huyu ndo alichukua wimbo akaupeleka kwa Timbulo. Kupitia ENEWZ pia tuliopata wote wawili kwa pamoja.
Oh yeah?
So tumezungumza na Timbulo na yeye anasema kwamba anamtupia lawama zote Abdu Kiba, akidai kwamba Abdu Kiba amebite mashairi yake.
Abdu Kiba.
Umeona bana, kuna baadhi ya mashairi ambayo ameyabite kutoka Abdu Kiba, lakini pia uimbaji ambao Abdu Kiba ameutumia kwenye rekodi yake ya Jeraha ni uimbaji ambayo pia Timbulo aliutumia kwenye rekodi ya Promise. Kwenye ENEWZ huyu hapa Timbulo.
Well, mengi yatasemwa lakini ukweli utabaki pale pale. Kila mtu ambaye mimi ninavyozungumza najua ukweli, na wao Abdu labda na huyo mtoto ambaye anahusika kwenye huu wimbo anajua story yake ikoje, anajua ukweli wake ukoje. Na kitu ambacho kwanza kimenikera mwanzo wa hii story, nilipoanza kuona wimbo umetolewa alafu unaandikwa kwamba ule wimbo ni Timbulo alafu Promise kama jina la wimbo, wakati Promise ndo mwenye wimbo, mimi ni nimekuwa featured kwenye wimbo. Jina la wimbo hata silikumbuki kwa sababu tulifanya studio na ilikuwa ni mizuka ya studio, japokuwa dogo alileta idea kwangu na ni msanii ambaye alikuwa akinitafuta muda mrefu na ni mdogo wangu, nimekuwa naye nakutana naye mara kwa mara, namshauri vitu vya hapa na pale, anataka kufanya kazi na mimi, naambia ukitaka kufanya kazi na mimi inabidi utengeneze ngoma nzuri alafu mimi nitaingia. So akawa ananitumiaga mangoma kila siku mpaka anakuja kunitumia kile kidemo kidogo, nikasikiza nikaona kuna kitu. So hata tulipoenda studio tulikwenda kutengeneza wimbo, lakini tayari tuna idea ambayo yeye anayo. Ukisikiliza wimbo ambao umekuja kutoka Abdu Kiba ameutoa, ni wimbo ambao unaonyesha kabisa umetoka kwa mwenyewe. Yaani yule mtoto ndo amempa Abdu Kiba. Kwa sababu first time unavyosikiza wimbo wa Abdu Kiba, chorus iliyomo kwenye wimbo wa Abdu Kiba tofauti na chorus ambayo tuliifanya. Alileta wimbo ambao una idea yake kijiverse kidogo na chorus. Alafu tulipokuja kusikiza mimi nikamwambia hii chorus haifai. Nikafuta ile chorus nikamtengenezea chorus mpya na ile verse tukatengeneza tukaiongeza ongeza vitu kama bridge na nini, na kwenye verse ya pili tukatengeneza verse mpya kabisa na vitu vya mwisho mpaka wimbo unaisha. Kwa hiyo nilifanya kazi kubwa sana kwenye huu wimbo. Sikutegemea hata kama leo wimbo huu unaweza kuja kuniweka mahakamani tena kwa sababu ya pengine utoto au ujinga ambao huyu dogo anaufanya. Lakini ninachogundua kwamba Abdu ndo ametoa kwenye hii ngoma, kwa sababu alichokiimba Abdu ni kitu ambacho mimi ndo nimetengeneza. Ina maana kama dogo angekuwa amempa tu labda kipande cha verse ambacho alileta kwangu na ile chorus yake ya mwanzo, ningejua labda aliipeleka kule alafu akaleta huku. Lakini kilichokuja kusikika kwenye wimbo, verse ya pili ambayo Abdu ameimba ni verse yote ambayo hakuandika yule dogo, haijui. Tumeingia studio ndo tunaiandika kwa mkono wangu mimi na watu wengine ambao niko nao studio, naambia wewe una wazo gani, una wazo gani, kama ambavyo mimi nakuaga niko studio. Mimi nikiwa studio mtu yoyote, hata wewe due ukitokea, unanipa mstari ambao wewe unaona ni sawa. So naona kabisa kwamba ile ngoma ilianza kwangu alafu ikaenda kwa Abdu. Ameimba kitu ambacho mimi nimekiimba tena kwa kukiandika mwenyewe.
Tumia mashairi yako.
Hilo ndo tatizo, kwa maana alipelekewa wimbo niloimba mimi alafu akasikiliza akaimba kile nilichokiimba mimi. So kama msanii na anaona kabisa hii ni ngoma ambayo mimi nimeimba kwenye wimbo, alitakiwa yeye anicheki basi kiusmart tu kwamba bwana dogo kaniletea ngoma iko hivi na hivi, nataka nipite hii ngoma vipi? Ushanielewa? Kwa hiyo inawezekana wao wanacho ambacho wanakitengeneza, labda walikuwa wanatamani hata waone wananivuruga au na vitu vingine vingi, kwa sababu wangetoa tu pia wimbo wao ingetosha. Lakini leo hii wanapotoa ule wimbo alafu tena wanatoa na ngoma ambayo nimefanya mimi, maana yake ni nini? Wakati mwingine mtu kama mimi ambaye mimi ni believer na naamini, so inafikaga tu time naamua tu nimwachie Mwenyezi Mungu bana awahukumu. Kama vijana wameamua kunikosea, sawa, Mwenyezi Mungu yupo atawahukumu. Kama Abdu naye pia anahusika, basi naye pia mkono wa Mwenyezi Mungu umpitie. Yes, kwa sababu mimi lawama yangu kwa Abdu tu ni hapo, kwa sababu alichokiimba ndo kitu ambacho mimi nimekitengeneza.
Lini sasa utakuja hata nyumbani kunisalimia? Sina mupenzi sasa, nilishakupenda wewe na umekimbia.
Hivi ni lini mama
Takuja nyumbani kunisalimia, sina mupenzi tena, nishakupenda wewe na umenikimbia.
Yes, kabla ya kwenda kumsikiliza Abdu Kiba, nikufahamishe kuhusiana na shopping yako ambayo unataka kufanya kwa ajili ya Valentine's.
Yes.
Dondoka pale jumia.co.tz.
That is that.
It's very simple. Ingia kwenye smartphone yako right now, andika jumia.co.tz, moja kwa moja kaanza kucheza Wheel of Love kupitia Jumia Lovebirds.
Love birds.
Wanakupa ofa nyingi sana za kununua bidhaa zao kwa bei nafuu zaidi, lakini pia unavyozidi kucheza Wheel of Love ya Jumia Lovebirds unaweza ukajishindia mpaka iPhone 8 brand new. Umeona bana, kutoka jumia.co.tz. At the same time, kama utanunua bidhaa za shilingi 200,000 basi utapata discount. Kama utanunua bidhaa za shilingi 100,000 utapata discount ya shilingi 10,000.
100,000. Elfu.
So unalipia hivyo vitu vyako kwa shilingi 90,000, pamoja hivyo vitu vina gharama ya shilingi 100,000 kupitia jumia.co.tz. Issue nyingine nzuri na kubwa na muhimu sana kuhusiana na jumia.co.tz ni kwamba wanakuletea bidhaa zako mlangoni kwako kwenye location yako, Dar es Salaam, Mwanza, Arusha, Moshi, kwenye mkoa wote ulipo Tanzania mpaka Zanzibar, wanakuletea bidhaa yako ulipo mlangoni na unaipata ikiwa salama na ni kile kitu ambacho umeoda.
Wow.
Pia ufuatilie wako Instagram kupitia Jumia Tanzania, download app yao ni Jumia ili uweze kupata bidhaa zote kutoka kwao. Tuko na Abdu Kiba, right?
Yes, tuko na Abdu Kiba. Unakumbuka hapa tumeongea na Timbulo, Timbulo akatoa yake ya moyoni, lakini Abdu Kiba anasema kwamba yeye anamlaumu
Anamlaumu Promise. Yeye anamlaumu Promise ambaye Promise ndo amechukua huimba kaupeleka kwa Timbulo. Abdu Kiba anasema kwamba yeye ndo alianza first start kabisa ya kuandika hii rekodi. So alivyoiandika hii rekodi akitegemea kwamba atashirikishwa na Promise, Promise akaibeba kama ilivyo akampelekea Timbulo.
akampelekea Timbulo.
So kosa alilofanya Timbulo kama msanii mkubwa kwenye Bongo Flava ni kuimba mashairi ambayo yameshaandikwa na msanii mwingine bila kuulizia haya mashairi yametoka wapi.
Seriously?
Ana imani gani kwamba Promise ndo alikuwa ameandika haya mashairi?
Mashairi ya,
Yeye aliingia tu studio akaimba imba tu, mwisho wa siku kaimba mashairi ambayo ameandika mwanaume mwenzake.
lakini you never know pia. You never know pia, labda Promise alimwambia hii ngoma ya kwangu labda nakupa na vitu kama hivyo.
Tunamsikiliza Abdu Kiba akinyosha maelezo.
Hakuna kitu ambacho alichokiandika zaidi ya kiitikio. Nyimbo yote imeandikwa na Bwana Abdu na mimi ndo nilikuwa nimemezesha na nilimchagulia yeye aanze kuimba ya kwanza. Umeona? Kwa sababu mimi pia nilikuwa naweza kuimba ya kwanza, nikamwambia wewe anza ya kwanza, mimi ya pili nitafanya mimi. Nadhani kwenye kiitikio ndo alikuwa kabadilisha.
Ambacho kwenye wimbo wa Abdu hicho kitikio ambacho amebadilisha hakipo huko.
Hakipo. Yaani hakipo. Ukisikia nyimbo ya Abdu na nyimbo nyingine iliyovuja, viitikio tofauti.
Mimi ndo mwandishi wa nyimbo nzima, kwa kuwa nilifanya nyimbo kwa sababu ninapopata time lazima nifike kwa huyu jamaa, na nafanyaga naye ngoma tofauti na nina nyimbo nyingi kwake, ila ile yeye mwenyewe aliipenda kwa sababu nimeimba nyimbo za mifumo kama ile nyingi ambazo yuko nazo na anatokea yeye alipenda, afu tena mimi nilikuwa sipo kwenye target na ile nyimbo, ila kwenye kipindi hichi niliweza kufanya kama natoa zawadi kwa mafans wangu kwa ajili ya Valentine Day, ila kwa vile niliweza kufanya surprise na sijajua wala sikuwa naona aliendelea, kwa sababu nilikuwa sijui habari ya producer wangu na Timbulo. Mimi nime release wimbo ule kwa kupitia blogs nini, after na kesho yake nakuja kusikia kitu kama hichi. So nakosa jibu la kusema kwa sababu sijui, na mimi ndo mmiliki. That's why niko na producer hapa ambaye anaweza kuthibitisha ukweli wote ambao uko wazi.
Timbulo anatafsiri hili swala kama mnataka kumchezea kiakili.
Kwani wait, naomba mwenyewe nataka nikuulize.
Nataka niulize swali moja.
Amesema wimbo ni wake?
Amesema wimbo ameshirikishwa, na anachokishangaa zaidi wimbo ambavyo umetumwa na linki ambazo zinaenda kwake ni kwamba Timbulo wimbo unaitwa Promise.
Ameshirikishwa? Promise ni huyu ambaye jina lake ambalo anatumia kwenye usanii ni Promise.
Sasa yeye anasema kwamba Timbulo wimbo unaitwa Promise, yani imekuwa hivyo na
Naomba popote ataposikia interview aniambie wimbo ni wake. Yaani wimbo ni wake.
yake ni mashairi ambayo umeyatumia yana.
Sio kweli, sio kweli. Na kama alivyoweza kusema huyu, kama atakuwa na uwezo ikutanishwe basi interview ya yeye ya Promise na Timbulo, tuone atazungumza kipi ambacho kiko wazi. Ila mimi nashindwa kuongea kwa sababu yule ni mdogo wangu, vile vile namheshimu sana, na yani sipendi kuona kwamba kuna kitu tofauti kama hichi kinatokea. Sasa wewe nashindwa kuzungumza chochote. Na nathamini kile ambacho yeye anachokifanya.
Vitu kama hivi kwenye mziki vinatokea pasipokuwa maelewano, ila kwa kuwa yashatokea inakuwa no way out. Ila nakuta nashindwa kuzungumza lolote kwa sababu namheshimu. Vile vile mimi kwa hicho alichokifanya kanikosea sana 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 sana. Ila sasa siwezi kumfanya kitu chochote, bado still namuonyesha kwamba kuna heshima ambayo ipo namlindia, ingawa yeye ameweza kuharibu career yangu mimi, kwamba kila mtu anaelewa Abdu Kiba what's going on.
Na mimi nilipata shida kidogo, mzee baba, umeshindwa kuandika mistari mingine, umeamua kupita alikopita Timbulo kweli?
Ndio ujiulize kwa nini kwamba baada ya kuona mimi nimerelease wimbo yeye akafuata. Na kama ni kweli basi ahakikishe popote kwamba yeye ndio mwenye wimbo. Popote ahakikishe.
Narudi tena pale pale, yeye sio mwenye wimbo, wimbo aliitwa ashirikishwe, ila yeye ameandika kile ambacho umekiimba.
Nilimruhusu aimbe ni huyu ambaye alimshirikisha yeye Timbulo. That's why umeniona kwenye interview niko naye ili aweze kuweka wazi na watu wafahamu. Kwa sababu kiukweli kila mtu yupo kwenye mabano.
Wewe unakubaliana na kwamba Timbulo amerudia mashairi ya Abdu Kiba?
Nakubaliana nayo.
Kunataka kuniambia Abdu Kiba amerudia, Timbulo amerudia mashairi ya Abdu Kiba.
Yeah.
Na sio Abdu Kiba amefanya mashairi ya Timbulo.
Timbulo ndo karudia mashairi ya Alikiba. Kwa sababu baada kusikia mimi ndo nimeimba ile, mimi nilimtumia demo.
Abdu.
Umeona? Kwa hiyo akataka tufanye ile kazi.
Lini sasa utakuja hata nyumbani kunisalimia? Sina mupenzi sasa, nilishakupenda wewe na umekimbia.
Vini lini mama takuja nyumbani kunisalimia? Sina mupenzi tena, nishakupenda wewe na umenikimbia.